Ninde yashinze iyo minsi yawe?
Ni nani ameweka hizo siku zako?
Ndakubajije, ninde yashinze iyo minsi yawe yo kubaho?
Ninakuswali, ni nani ameweka siku zako?
Kuki wemerera abapfumu ko bayigabanya?
Kwa nini unakubali wachawi waipunguze?
Kuki wemerera ko abapfumu bayigabanya iminsi yawe yo kubaho?
Kwa nini unakubali wafumu waweze kupunguza siku zako za kuishi?
Kuki wemerera ko abapfumu bavuruga iminsi yawe yo kubaho?
Kwa nini unakubali wafumu wavuruge siku zako za kuishi?
Kuki wemerera abansi bawe ko bavuruga iminsi yawe yo kubaho?
Kwa nini unakubalia maadui wavuruge siku zako za kuishi?
Imana irashobora kukunkurira
Mungu anaweza kutoa
mu kirere cy'abapfumu n'abarozi.
katika anga ya wafumu na walozi.
Imana igukure muri concept y'abapfumu n'abarozi.
Mungu akutoe nafasi ya wachawi na walozi.
Imigambi bagufise ko Imana igukuremo.
Mipango ambayo wanayo juu yako Bwana ikutoe miongoni.
Imana igukure mu kirere cy'abansi baguteretsemo.
Bwana akutoe katika anga ya maadui.
Imana igushire mu kirere cyawe yateguye kuri wowe.
Bwana akuweke kwenye anga ambayo amekuandalia. Amen.
Urakabaho mu izina rya Yesu.
Ishi kwa jina la Yesu.
Iminsi yose Uhoraho yashinze ku buzima bwawe,
Siku zote ambao Bwana ameweka kwa maisha yako,
ntihakavemo n'umwe mu izina rya Yesu.
pasitoke hata moja kwa jina la Yesu.
Ambia wachawi, sema enyi wachawi,
Bwira abarozi, enyi wachawi, aturanijwi, enyi wachawi.
kila sauti, enyi wachawi. Mwari muzi akanwa k'umugororotsi kararema.
Mlikuwa mnajua kinywa cha mwenye haki kinaumba.
Tunavuga muri Mariko 11
Yesu naye anasema ndani ya Marko 11 22, muwe na imani ndani ya Mungu.
22 ngo ayez foi en Dieu. Icyo uriko watura ucature mu kwizera.
Unachokikiri ukikiri ndani ya imani.
Verset 23.
Mstari wa 23, mkiwa na imani bila mashaka ndani ya mioyo yenu, mtaamuru mlima, mtaamuru mlima, muzobwira umusozi, muzotegeka umusozi wishingure wite mu kiyaga, nawe uzovyumvira kandi uzokwita mu kiyaga.
Si vous avez la foi sans douter dans vos cœurs, vous allez parler à la montagne. Vous allez ordonner à la montagne. Utaambia mlima, utaamuru mlima ujing'owe na ujitupe baharini, nao utarespect, utajitupa baharini. Ninaambia milima ya wachawi juu ya maisha yako.
Ndabwira imisozi y'abarozi mu buzima bwawe, ndavuze imisozi y'abarozi ku buzima bwawe, imisozi y'amasi ku buzima bwawe.
Nasema milima ya wachawi juu ya maisha yako, milima ya maadui juu ya maisha yako. Nasema wasikie sauti juu yako katika jina la.
Ndavuze bumve rino jwi ku buzima bwawe mu izina rya Yesu.
Rudi tena pamoja na mchungaji, ambia enyi wachawi,
Subiramwo n'umwungere. Enyi wachawi,
ninajua mna masikio, sikiliza.
ninajua mna masikio, sikiliza.
Ninasimama kwa autorite
Ninasimama kwa autorite nimepewa na Bwana wa mabwana.
nimepewa na Bwana wa mabwana. Hamuna mamlaka juu yangu
Hamna mamlaka juu yangu
na hamuna uwezo juu yangu,
na hamna uwezo juu yangu,
hamuna mamlaka juu ya siku zangu
hamna mamlaka juu ya siku zangu
na hamutatosha hata moja.
na hatatosha hata moja.
Iwe ni wachawi na waamuru ondoka juu yangu, iwe ni walozi na wafukuza juu ya maisha yangu, ziwe ni sumu ninaziharibia kazi musante yangu,
Iwe ni wachawi na waamuru toka juu yangu, iwe ni walozi na wafukuza juu ya maisha yangu, ziwe ni sumu ninaziharibia kazi msante yangu,
iwe ni maadui wote
iwe ni maadui wote ninawafukuza juu ya maisha yangu katika jina la Yesu.
ninawafukuza juu ya maisha yangu katika jina la.
Amen.
Unaweza ukakaa, Bwana kubariki.
Urashobora kuvyagira Imana iguhezagire.
Piga makofi mingi kwake Yesu.
Koma amashyi menshi kuri Yesu.